Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribishe tena tuendelee na somo letu lile, wajue maadui wa ndoa yako. Tuko katika ile sehemu ya sita, yaani wanandoa, lakini sehemu ya sita ya pili. Jana tuliona sehemu ya kwanza kwamba na tunatafakari kwa kina ile barua ya Mtume Petro ile ya kwanza ile sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Na jana tuliona kwa upande wa wosia wa Petro kuhusu wakina mama. Yaani unapoingia katika sakramenti ya ndoa, basi jaribu kuangalia, sio muda tena wa kujipamba pamba na kufanya haya na yale, kwa sababu unaingia katika majukumu yenye kukuwajibisha wewe upungue ili mke, ili mmeo na watoto waongezeke. Na katika hili sasa, wakina baba wanaaswa wakae na wake zao kwa akili. Yaani barua ya kwanza Mtume Petro sura ya 3 mstari wa 7, kaeni na wake zenu kwa akili kama chombo kisichokuwa na nguvu, na mbebane hivyo mpaka katika utimilifu utakatifu wenu. Ina maana nini haya? Kwamba hawa mliopewa kama wenzi wenu hawahitaji makuu katika maisha isipokuwa kusadifu kila wakati anachofanya mke wako pale nyumbani. Unapokuwa nyumbani, umetoka katika mahangaiko yako, ukamkuta mama amefanya vizuri pale nyumbani, hata kama hajafanya vizuri, kuta pale nyumbani kuna utulivu, watoto wameenda shule, mji unapendeza, na yeye anafanya kazi zake. Please, mpe credit. Mpe credit. Na hili ndilo tunalosema hata nyumbani. Unajua hizi familia zetu zinajengwa na mambo madogo madogo sana. Wewe ukishakuwa baba katika familia, acha ukapera. Unapoenda nyumbani, jaribu kuwa unabeba kitu, beba kitu, beba kitu. Uwe mwanaume unayerudi nyumbani umebeba kitu angalau kwenye kamfuko. Na hata kama huna fedha ya kununua kitu cha kubeba, usiache kuwa na mfuko mtupu mfukoni. Ukifika karibu na nyumbani hauna chochote, weka mawe kwenye mfuko. Ukifika nyumbani watoto wanakuja kupokea, waambie mama yenu yuko wapi? Ah, mama sijui, muiteni, kwa sababu hivi vitu viko kwenye mfuko ni fragile, vinavunjika. Kwa hiyo lazima vipokee yeye. Kija tunaambia mke wangu leo nimepiga hewa, haya ni mawe, yapeleke chumbani. Kwa nini unafanya hivi? Unafanya hivyo kwa sababu unawajengea wale watoto wako self esteem kwamba baba ni baba, baba ndiye. Na hii unamwandaa mtoto wako kama ni wa kiume wa kike, anajua kwamba kumbe kuwa baba you have to do this. Unamjengea ujasiri mtoto wako. Lakini lingine ni kwamba hata wewe, hakuna hali inayokuwa ya masikitiko na ya kinyonge kama baba unakuwa baba lakini unakosa ule ubaba katika kutekeleza ubaba. Hilo ni pigo. Sasa unapoyafanya haya katika mawasiliano na mke wako, mambo yanakuwa rahisi. You are now working as a team. Ni teamwork hii. Na teamwork kwa sababu gani? For the good of your family, kwa mazuri ya familia yako. Na hili wapendwa, ni muhimu sana. Kwa hiyo we baba, sadifu anayefanya mambo pale nyumbani, sadifu anayefanya mke wako pale nyumbani, na hili heshimu anachokifanya pia. Na hili likiwa kama inavyotakiwa kuwa, hawezi kuwa na shida hizi ndogo ndogo za ajabu ajabu, misunderstandings.
Lakini vile vile kuna wakati mgumu sana katika familia, hasa pale baba anapokosa mwelekeo, hana kazi, yuko nyumbani. Anakosa mwelekeo, hana kazi, yuko nyumbani. Na we mama, ndio kipindi hicho Mungu amefungua mlango mwingine, wewe ndio the brain earner of the family. Unalipa ada, unalipa bills za nyumbani, kila kitu. Na katika hili wapendwa, hii haipunguzi ule ubaba wa baba pale nyumbani. Kipindi hiki unatakiwa ushikamane vizuri sana na mume wako, vizuri sana, ili watoto wasije wakagundua hiyo tofauti iliyopo kati ya wewe mama na mke. Lakini sasa wakina mama wengine kipindi kama hiki ndio midomo iko pap, kama vuvuzela. Utasikia anaanza kuambia jamani, yani mimi nisomeshe watoto na lingine kuna litoto likubwa hapa nyumbani, yani anamrefer mke wake. Yawezekana pia kwenye hizi familia zetu, mama ndio Mungu amekubariki, ndio wewe unanunua kila kitu pale nyumbani, unanunua mapanga, unanunua majembe, yani wewe ndio kila kitu, kwa sababu Mungu anapoziba dirisha ile anafungua dirisha lingine. Umepewa neema hizo kwa sababu mume wako hana chochote cha kufanya, kwa sababu si mmeshaunganishwa, mmekuwa mwili mmoja. Hasa katika kipindi kama hiki, nyewe kina mama, kuweni na heshima na adabu. Unajua hata mzee wa jirani, rafiki ya mume wako, wakati mwingine anaweza kuja pale nyumbani, hodi, karibu, nimekutana na mzee John. Basi we mama ulivyokuwa sasa kisha binga binga kisha binga kibina, unachomoka ndani, yuko nje, shida gani? Samahani, nimekuja mama, nataka niongee na mzee mwenzangu, kuna mti wangu hapo nyumbani, nataka nikaupruni, nikuja kuomba panga. Kipindi hicho baba yuko ndani, anasikia mwanaume mwenzake anaongea nje, anatoka. Cheki mama anavyotoka, tuangalie kama hilo panga litatoka, kama yeye alinunua hilo panga huu mji, kama litatoka. Baba anajaribu ku equalize mazungumzo pale nje, anajaribu kuleta story nyingine. Mama ndo umekaa kimbembe kimbembe pale, unafikiri kama askari wa zamu, kimbembe hautoki. Macho unamkazia mume wako kama nini. Baadaye baba anajaribu kukuvuta ndani, angalau akwambie mama, hebu legeza kamba. Mama kutoka nje hutaki, simama mpaka yule jamaa ajue kwamba wewe, yani mume wake yule is nothing. Inakusaidia nini? Ukishamwabisha inakusaidia nini katika maisha? Tunza nini siri? Niliwapenda ule mfano wa kondoo, mfunike mume wako kwa mkia wako, mfunike uchi wake mbele za watu, mfunike, mfunike. Na hii nawaambia kabisa nyi wazazi, msifikirie watoto waone. Hawa watoto ni mahakimu wazuri sana kwenye familia. Wanajua hapa mama amecheza faulu, hapa baba amecheza faulu, hapa mama hakumtendea baba haki, hapa baba hakumtendea mama haki. Wanajua. And there will come a time they will revenge. Katika uzee wenu huo. Nashangaa wazee wengine wanakufa kulalamika tu, watoto wao wamewasahau. Kuna mambo alimesa na mtoto ile anaiweka moyoni inamuuma, kwa sababu hataki kuona mama yake anaumia, hataki kuona baba yake anaumia, kwa sababu hana baba wala mama mwingine zaidi ya nyie. Kwa hiyo kuweni mfano mzuri kwenye familia. Ili lisipokuwa sahihi, hii ndio inakufa, inakufa kabisa. Kuna wakati mwingine we mama unaandaa chakula, kuko mezani mnakula, unaanza kumsema vibaya mume wako, unaanza kusema angalia linavyomeza na meza mpaka tunasikia sauti huku, tafikiri amechangia chochote. Unashinda mwanamume gani unashinda kununua hata mboga mbele ya watoto. Baba anameza tonge la kwanza la pili kwa uchungu mpaka machozi yanamtoka. Baadaye inabidi anawe tu mikono. Afadhali baba anakaa pembeni anakuangalia. Mama, umegeuka, umekuwa gaidi nyumbani, umekuwa gaidi nyumbani.
Kuna wanaume wanateseka sana kwenye hizi familia na wengi wanakufa mapema kabla ya muda wao, kwa sababu wakina mama wamegeuka, wamekuwa mbogo na shetani wa kupindukia kwenye hizi familia. Mbaya sana, inasikitisha sana. Lakini kwa upande mwingine, hawa wazazi wa kiume hawa wengine ni wakorofi sana sana, korofi sana. Anajua pale nyumbani ana kazi, badala ya kumjengea mke wake mazingira mazuri, anapoenda kule kuhangaika, akija nyumbani akute amani. Baba wewe ni muda wote ni visa visa. Mama ametoka nyumbani asubuhi, anarudi saa 1 jioni, amechoka, exhausted. Kazi kweli, uaminifu. Haya, unakuta labda mfanyakazi ameshaandaa chakula pale, baba anaitwa, baba tena mama anakuita, mume wangu njoo tule. Kwa chakula amepika nani? Amepika nani? Baba, mimi nimekuja sasa hivi, nilichoandaa ni juisi hii na hii chai, lakini chakula amepika dada Mary, mfanyakazi wetu. Kwa hiyo yeye ndo mke wangu. Jaribu kujiadjust katika mazingira haya, muone huruma. Na Mtume Petro katika barua anasema, jamani, kaeni kwa huruma, kaeni mkijaliana, kaeni mkitabikiana katika mahangaiko haya, kwa sababu kwayo ndicho mlichoitiwa kuishi. Usikimbilie tu haki pasipo wajibu. Ndiyo wewe unataka haki yako kama baba, lakini umetimiza haki yako kama baba pale nyumbani? Unakuta kwa chakula amenunua ni huyo mwanamke, hiyo kazi anafanya. Ameandaa machungwa, amekuja nayo kutoka huko na juisi ameandaa mwenyewe, anakuita kula, hutaki. Unadai haki wakati haujafanya wajibu. Mbaya sana hii. Na hawa wako wengi, tunawaita wanaume maskini jeuri. Maskini jeuri hawa. Yaani yeye ana fight na ule ubaba, lakini ubaba ambao ni ubwabwa, ubaba ubwabwa. Yaani ubaba ubwabwa maana yake kimebaki jina, no. Una fight for that but hapa chini haupo. Jaribu mkamilishane, kamilishaneni katika haya mahangaiko yenu, na hii iwe ni siri kwenu. Baba andaa mazingira mazuri ya mama vile vile kufanya vizuri, ili pale nyumbani kusikosanike riziki. Sikose riziki. Inafika kipindi mama anakutafutia kazi. Kwa vile mama amekutafutia kazi, kufanya kazi, tunaenda bana kaongee bana, kuna nishakuunganishia, uende ukaongee na bosi, wewe unapeleka tu barua na nini, kila kitu tayari. Baba anaona pa siendi. Siendi. Kwa nini baba asiendi? Yule si awara yako. Yaani mimi unanipeleka kwa wara wako. Kafanye kazi kwa wara yako. Jamani, hebu pungua wewe baba. Ujeuri huo hautakusaidia kitu. Shuka chini. Na unaposhuka chini, Mungu atakupandisha pale ulipo alipokutoa. Atakupandisha. Unyenyekevu tunaukosa. Tuna huu mfumo dume umetuharibu kabisa. Yaani wewe unajiona wewe ni wewe tu, mwanamke akifanya chochote hamna, ni wewe tu. Lakini kuna wakati hivyo vyote vina fail, na vinapo fail lazima kujifunza, kuweni kitu kimoja, kufanyeni kazi kama timu. Watoto wajue tuna wazazi, watoto waone mshikamano wenu na upendo wenu. Ya sirini ya malizeni ndani, mkiwa sitting room, kila mmoja msifie mwenzake. Kama mnataka kuonyana chumbani, mbele za watu, baba msifie mke wako, chumbani muonye. Mama vile vile, mbele za watu msifie, mpiganie mume wako, chumbani onyaneni kama ndugu. Na hili likifanyika, ndoa itakuwa na furaha, ndoa itadumu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kipindi kijacho tutaendelea na sehemu nyingine ya tatu ya hao wanandoa. Niwatakie siku njema, lakini usisahau ku like and subscribe. Tumsifu Yesu Kristo.